لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وهو سيد البشر وفخر ربيعة ومضر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. أوصيكم بالتقوى والعمل الصالح. Ndugu zangu Waislamu, hapa mimi nikiwa imamu mkuu wa msikiti huu wa Manyema, lakini hapa ninaishi na wazee wenye busara, wazee wanaotizama mambo yanavyokwenda, wazee wanaotutakia wema katika maisha yetu ya kawaida na maisha yetu ya kiibada, wakiongozwa na kiongozi mkuu wa msikiti huu, mzee mkuu wa msikiti huu anaitwa Farukh bin Suleiman, nafikiri bin Ibrahim. Amenambia kwamba e bwana wewe, usiache kuwakumbusha Waislamu na uwatake pia Waislamu wakumbushane baada ya wewe kuwakumbusha kwamba hali halisi ilivyo katika maisha yetu, bado tunataka amani na utulivu. Jongo, usichoke kuzungumzia watu amani na utulivu. Na huyo kwa kuwa ni mkubwa sana hapa, nyie hamumjui, na nikikuonyesheni mtashangaa kwamba ndio huyu, ndio huyo. Yeye hapa ni kutubu, mambo yote yanakwenda kwa control yake. Amenisomea na aya sura, ananiambia hivi, hukumbuki Mungu anasema wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Akanambia wewe tafsiri yake unaijua zaidi kuliko mie. Mie mzee tu, nimetoka huko kuja hapa nimeisahau sura yenyewe. Nikawakuuliza maimamu, ile sura inayotwambia watawasau bilhaqi watawasau bisabri, hii sura yenyewe inaanzaje? Wallahi nimeisahau. Tazama Ibilisi alivyokuwa mbaya, shaitani alivyokuwa mbaya, yani kanifuatilia mpaka hapa nisahau sura. Ndio maana Mungu anasema katika Qur'ani, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Na mimi ninasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, na nyinyi wote semeni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mungu atulinde na shaitani. Ananisahaulisha sura ya Qur'ani.
Ambayo mimi toka utotoni nimehifadhi mpaka hivi nani nimehifadhi, nakuja kuisahau hapa. Shaitani mbaya. Ninachosema, wanasiasa wanahitimisha mambo yao ya kampeni, wanamalizia malizia visiwani huko, wamemalizia Pemba na hapa sijui wamemalizia wapi, Temeke, Buza. Wanasiasa nao tuwahusie wote kwa pamoja, sawasawa chama kinachotawala au chama cha upinzani, vyama vya upinzani, tunawahusia wote kwa kauli moja kwamba pamoja na yote vyama vyao havina dini, lakini wajue Mungu yupo, na wanaowataka wawapigie kura ni wa viumbe wa Mungu, kawaumba Mungu, hawakuwaumba wao, ni viumbe wenzao. Wanasiasa wanaofanya kazi sasa hivi ya kampeni wasije wakajisahau wao ni viumbe wa Mungu, na Mungu atawatawalisha kwa viumbe wa Mungu. Yule atakayefanikiwa kushinda ajue anawatawala viumbe wa Mwenyezi Mungu. Viumbe wa Mwenyezi Mungu wanataka kuhurumiwa, na wale wengine ambao wanahimiza sijui siku hiyo kuwe na maandamano. Maandamano hayatufai, yatatusababishia fujo na ghasia, tutaumizana wenyewe kwa wenyewe. Askari wanaopata mishahara kupitia kodi zetu ndio wanaotupiga marungu, tutaumia. Kodi zetu zitatuumiza. Sisi tunataka kodi tuliyoilipa serikali iendelee kuratibu mambo yatakayotuletea maslahi, tuenjoy maisha, isije kodi yetu igeuke ni adhabu kwetu. Askari yule FFU analipwa mshahara kutokana na kodi zetu sisi wananchi. Haiwezekani kodi ile tunamlipa mshahara wenyewe, kazi yenyewe ni kutupiga sisi. Lakini afadhali iwe kutupiga sisi kwa kusudi, hapana kwa ushawishi wa watu wengine, pengine wako nje, na sisi tukishawishika tukawasikiliza wale, matokeo yake tutakuwa tunajipiga wenyewe. Waarabu wanasema man daraba nafsahu la yabki, mwenye kuipiga nafsi yake huwa halii, lakini tutalia kwa sababu ya ujinga. Wasia wangu kama ilivyosema Qur'an, watawasau bilhaqi watawasau bisabri, watu wakahusiana haki na wakahusiana kusubiri. Tusubiri, twendeni tukapige kura. Wale wote ambao wanayo haki ya kupiga kura wakatumia haki yao ya kupiga kura, halafu warudi nyumbani wasubiri matokeo. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Wengine itakuwa kheri kwao matokeo hayo, wengine itakuwa huzuni, lakini huzuni ya kupita tusiijali, ili mradi aliyeshinda atekeleze tu zile ahadi zake za kimaendeleo kwetu, sio tena ajisahau akaona yeye ndio yeye. Hapana, anakuwa na jukumu la kutekeleza ahadi zake kupitia ilani ya chama chake.
Ilani zile nzuri tu, kila ilani ukisikiliza nzuri tu, lakini zinakuzidiana. Kuna mwenye ilani kisha tangulia kufanya kama hayo yaliyomo katika ilani yake. Kuna mwingine hakutangulia, hakupata nafasi hiyo. Na sisi hatutakiwi tubeti. Ukibeti umeliwa. Nenda kwenye uhakika. Hatutakiwi kucheza kamari. Twendeni kwenye uhakika, na uhakika nyote mnaujua. Kati ya wagombea wale wote mfanyaje hasa ni yupi mnamjua. Wallabibu takfihi alishara, mwenye akili inamtosha tu ishara. Akili mnayo, nyinyi sio watoto wadogo. Nani anaweza kutuongoza vizuri? Mshamjua, wallahi mshajua. Iliyobakia makusudi, mwingine iliyobakia roho mbaya, mwingine iliyobakia ubaguzi wa kirangi au wa kidini. Ule ubaguzi wa kidini haukufaini, wallahi hautufai ule ubaguzi wa kidini. Hapa tunataka maendeleo, tupate maharage mengi, tupate mchele mwingi. Mchele na maharage unalimwa sana kule Mbeya. Sisi hatutizami kwamba mchele huu umelimwa Mbeya, leo lima Mkristo au Muislamu. Sisi tunataka mchele tu super. Tunataka maharage yaliyoivya, maharage ambayo yanauzwa kwa bei inayoingia akilini, ndio tunachotaka hicho. Hakuna maharage ya Kikristo wala maharage ya Kiislamu. Maharage ya Kikristo hakuna. Maharage ya kalima Mkristo ndio tunayofuturu sisi mwezi wa Ramadhani. Ihramu ukiona imetengenezwa made in China, China kafiri, ndio hiyo tunakwenda kuhijia. Ndege tunayoipanda imetengenezwa injini yake ya Rolls Royce Uingereza, kafiri, na mabati na nini na vitu vingine vimetengenezwa Marekani, Boeing. Ndio hiyo tunayopanda kwenda Maka. Usafiri hauna dini, wala hewa wanaoitumia haina dini, ni kiumbe wa Mungu. Sisi tunataka maslahi ya kuishi vizuri, kuishi kwa amani, kuishi kwa utulivu. Huo ndio wasia wetu kwao, wasijisahau. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atawafikisha wasijisahau. Lakini na sisi kesho hiyo, kesho kutwa tarehe 29 tusijisahau tukasikia maneno ya wanaosema maandamano hayatufai kwa hali yoyote, hayatufai kwa vyovyote, hawatutakii wema hao wanaotuhimiza maandamano, kwa sababu kama wao wana haki wanazozidai, siku hiyo pia kuna watoto wanazaliwa wana haki zao, vitoto vichanga. Yaani kuna watu hivi sasa hivi wajawazito na watajifungua tarehe 29. Wale watoto wanaokuja duniani wale wanakuja hai, wengi wao watakuja hai, 99% watakuja wakiwa hai. Wana haki zao katika uhai, wana haki ya kukua, wana haki ya kunyonya maziwa ya mwanzo yale, wana haki ya kisha nyonya baadaye acheze. Haki ya mtoto kucheza ni haki yake. Wana haki baada ya kucheza akinyanyuka kidogo hivi tumpeleke shule, ni haki yake. Mkianzisha balaa na vita, yule atanyonya, yule mtoto aliyotozaliwa siku ile atanyonya. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Itateremka adhabu ya Mwenyezi Mungu hapa, hakuna atakayenyonyesha na wengine watajifungua muda si zao, njiti watakuwa wengi kwa sababu ya hilo balaa mnalolitaka lije. Mungu ukimwomba balaa anakuletea. Mungu habipiwi. Ukimbipu Mungu yeye anapiga na vocha yake haishi. Utaishi wewe tu na chaji yako, lakini chaji ya Mungu haishi wala vocha yake haina kuisha. Akiamua kukuteremshia balaa hapa, naona ndugu zetu pale Hamas Hawakujipima vizuri, wamekwenda kujichokoza balaa, wanao mji leo. Hawakujipima vizuri wale kwamba mambo yatakuwaje. Mtoto hamimu wa Marekani ukienda kumpiga, unatakiwa ujiandae. Na kwa maandalizi haya ya vitumbua na chai, huwezi ukafika popote. Mji wanao hawana. Watoto wamekufa, vizee vimekufa, nani kafa, kila kitu kimekufa. Sasa sisi hatutaki vita. Alafu sisi Waislamu akida yetu na hali halisi ilivyo, hakuna mtu ataishi milele hapa. Je, umejiandaa sasa siku ya Kiyama na mambo yake? Umejiandaa utaingiaje peponi? Haki yako kuingia peponi, lakini umejiandaa? Haki yako kuepukana na moto, umejiandaa kuepukana moto mpaka unajiunga na yule ambaye anakutajia haki yake, ambaye hajui hata haki za watoto. Asiyejua haki za watoto atajuaje haki ya binadamu, wakati binadamu wanaanzia kwenye utoto? Tunasema hivi, alafu msije mkasema anasema hata wao wanasiasa tumewaambia. Tunapotaka tutawaliwe tunasema wazi wazi, sisi tunataka tutawaliwe hapa kwa amani na utulivu na hivi na hivi na hivi, tunataniana na hivi na hivi na hivi, unaona tunamaliza, tuko huru. Yuko mtoto mmoja mimi kanitengenezea kadi, yule Haji Manara yule kanitengenezea kadi, mimi eti mwanachama wa Yanga, na kisha imwaga huko. Yote hiyo amani. Mimi naweza kuwa mwanachama wa Yanga mimi? Yote kwa uhuru na amani na utulivu, yote kayafanya. Na juu siku ya Maulidi kaniletea hapa kadi yako hii. We mtoto. Bure bure tu niende hivi. Lakini kuna amani ndio tunafanya mzaha wote huu. Lakini kama itakuwa hakuna amani, mzaha utapatikana hapo? Watu watacheza bao, tobo yatapatikana. Utalala pale unapolala kwenye bao, maana mtu anaye utalala kwenye hapo kwenye komwe tatu. Wewe binadamu utalale pale. Wote mzaha ule. Yote ile maana ni utulivu na amani. Watu wanacheza bao, wanacheza keramu, wanacheza dhumna, wanacheza hivi, yote ile amani. Watu wanasali, watu wanavuta tasbihi, watu hivi na hivi, na watu wengine wanakaa huku, wengine wanamtukana Mungu. Yote hiyo amani. Ikitoweka amani, huthubutu kumtukana Mungu, wote utajua Mungu wewe, Mungu wewe, Mungu wewe. Lazima tuitambue na tusiingie katika maelezo ya watu tu. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema wal asri innal insana lafi khusri. Mungu anaapa na zama, zama zenyewe zikiwa hii na tarehe 29 imo. Innal insana lafi khusri, hakika ya mwanadamu lafi khusri, yuko katika hasara. Illa alladhina amanu, illa wale ambao walioamini, wa amilu salihati, wakatenda mema. Miongoni mwa mema unayotakiwa uyatende ni kuhakikisha nchi yako inaishi kwa salama na amani, watu wanasalimika na amani. Yani almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bilhaqqi wa tawasaw bisabr. Hayo ndiyo maneno aliyonipa kiongozi wangu mkuu, imamu mkuu Sheikh Faruk, yule pale anavaa miwani. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha alazim li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. وارض عن الصحابة الكرام، خصوصا منهم ذي الأصل العريق خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنه وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح ولاتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم. Nikisema fadhkuru Allah alazim yadhkurukum, semeni la ilaha illa Allah. Hamjui mpaka niseme kinengereko. Fadhkuru Allah kathiran, fadhkuru Allah.